Ninaitwa Abubakar Seif, mwenyekiti wa mtaa wa Nela toka mwaka 90 mpaka leo, lakini kufika mwaka huu na mimi nimetia nia ubunge wa jimbo la Nyamagana. Naitwa Abubakar Seif. Ndugu mwandishi wa habari, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kunipa fursa kuongea na chombo cha habari. Kwanza nataka Watanzania waelewe, Balozi Polepole tumpe heshima yake. Balozi Polepole ana wajibu pia kuheshimu alikotoka na anakokwenda, tunamtakia maisha mema. Katiba ya nchi inampa uhuru, lakini tusisahau aliyemwajiri Polepole ni nani? Aliyemwajiri kazi Polepole ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Baada ya kumwajiri Polepole, kampa ubalozi Cuba. Balozi Cuba akafanya kazi yake vizuri, umefika muda wake, serikali haijamwambia kustaafu, yeye kaamua kustaafu. Safi kabisa, tunamuunga mkono Polepole. Lakini mbali zaidi, katumia ushauri wake au alipata ushauri wa ziada kuongeza mashairi ndani ya barua yake. Sasa hapo naomba niseme kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwanza naomba nimheshimu Polepole, ni mwanachama mwandamizi na ni kada mwandamizi wa Chama cha Mapinduzi. Amestaafu ubalozi na muunga mkono, ni mawazo yake, matakwa yake. Lakini kustaafu uongozi na kuweka mashairi mengine, kuanza kusema A B C D masuala ya chama, hapo Polepole atakuwa ameteleza, kwa sababu kada mwandamizi wa Chama cha Mapinduzi anajua kanuni, miko na maadili ya Chama cha Mapinduzi. Nchi inaongozwa na miongozo, kanuni, katiba ya nchi, na Chama cha Mapinduzi kina katiba yake. Sasa kada ya Chama cha Mapinduzi lazima awe kioo. Sasa kama Polepole alikuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, kashika ukoo wilaya mkoa wa Mara, na leo amekuwa balozi Cuba. Sasa kujiuzuru alafu na mashairi ndani yake, hapo ndio naona kuna kitu tunapishana naye. Chama ni msingi, chama ni miongozo, chama ni kanuni, chama ni miko. Hata wewe nyumbani kwako na taratibu zake. Ukitaka kuingia nyumba ya mtu unapiga hodi. Naenda mbali zaidi. Huyu mtu akitaka kula chakula naomba Mungu, akitaka kufanya jambo jema anaomba ushauri. Kwa hiyo jambo hili huenda amefanya kwa jazba, tusimhukumu mara moja, lakini madhara yake ni yapi? Kutoa mashairi katika nchi kubwa kama Tanzania, chama kikubwa kama CCM, madhara yake ni yapi? Mimi Abu sikijui chama na yule anakijua chama, atasema Polepole ulikuwa wapi kusoma miongozo ya chama? Chama kinaongozwa na miongozo, kanuni na misingi. Chama cha Mapinduzi hakuna mtu kujua chama. Tuna viongozi wetu waandamizi, Dr. Samia Suluhu Hassan mwenyekiti wa chama, makamu mwenyekiti, halmashauri kuu, kuna kamati za chama. Tunarudi kwenye katiba inasema nini, miongozo inasema nini? Polepole hapa sijaona amepitia, amechukua hizo hatua. Kama amefanya labda ni siri, lakini kwa kada mwandamizi atakuwa ameteleza, hakufata misingi ya chama. Mimi namuunga mkono kama mawazo yake binafsi, ana uhuru ya kuiambia umma kwamba namwambia tajiri wangu na staff, lakini tajiri yangu na mashairi pale katuchokoza wanachama wa Chama cha Mapinduzi, na mimi nikiwa mmoja wapo, simuungi mkono balozi, simuungi mkono. Kwa sababu gani? Chama kina miongozo, chama kina miko, kina kanuni. Hakumtendea haki mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Nilitegemea Polepole balozi anaifahamu nchi yetu, angekuwa pia ni mtu wa kumsemea Mama Samia. Mama Samia wa 2021 2025, ilani ya Chama cha Mapinduzi, kazi ngapi alizochora Dr. Magufuli zimetekelezeka? Miradi mikubwa, barabara, madaraja, mahospitali na mbali zaidi. Tunaingia kwenye uchaguzi huu, Chama cha Mapinduzi kimekamilisha ilani yake, Chama cha Mapinduzi ikizungumzia utengenezaji mpya wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 25 30, ujenzi wake huko katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, uchaguzi unaokuja. Kitu gani kimekukuta wewe? Chama cha Mapinduzi ilani yake kinaingia na masuala ya katiba, wewe unaongea mambo ya kuzungumzia katiba, haki za watu na nini.
Ina maana kwamba muda wote huu balozi hajui R4 za mama. Kuna R4 za mama, rebuild, reform, reconstruction, resilience. Mama Samia alikuta chama, ana mwendelezo wa kujenga chama, kuna mazuri ndani ya chama. Sasa nimkumbushe Polepole kaondoka ndani ya chama, wanachama walikuwa milioni 6. Leo wanachama wa CCM wako milioni 13 kuelekea 16 milioni. Polepole na habari kwamba mama kwa kufurahi zaidi kasema, mabalozi, naomba niwashikepo mkono. Mabalozi nchi nzima na baiskeli. Polepole ukuache hivyo vitu. Nilitegemea Polepole ni msomi mzuri, ataongeza madini, mawazo mazuri kwa ujenzi wa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kinapokea hoja nzuri kwa adabu na miko. Chama kiongozwi kwa kanuni za kashfa au kwa miemko, kinaongozwa na taratibu. Sasa wanataaluma wa Chama cha Mapinduzi, mnarudi toka Cuba, tulitegemea kuna mambo mengine mazuri ya Cuba naleta Tanzania kuongeza ndani ya chama, kumbe tunakuja kukosolewa na CCM. Kazi zote za Mama Samia nakuja nchi haina haki, haina utulivu. Polepole ulikuwa wapi? Hotuba Mama Samia ukisikiliza maadili ya utumishi wa umma. Hotuba ya Mama Samia ikija, naomba amani na utulivu. Hotuba ya Mama Samia anafungua kanisa. Hotuba ya Mama Samia yuko na mashehe. Hotuba ya Mama Samia yuko na vikundi vya kijamii. Mama Samia unamsema wapi? Dr. Samia Suluhu Hassan unamsemea wapi? Tumseme kwa mazuri. Tuzo za kimataifa unamsemea wapi Mama Samia? Nani amsemea kama sio mabalozi? Mheshimiwa Rais amekupa hadhi ubalozi Cuba kwa Fidel Castro, nchi za kijamaa kubwa kama Cuba. Unarudi unasema sasa, kwa mtu mimi sasa kwa mtabiri, je, mama alikosea kumpa ubalozi au kachelewa kumpa cheo kikubwa zaidi ya ubalozi au ni nini? Maana chama ni umma. Je, sitaki kumhukumu kumtabiria, ni mpe jina tofauti, maana ndio watu tunaenda kwenda. Alikuwa anataka cheo kikubwa kingine. Je, mawazo ya mama najua nitakumpa nafasi gani nyingine baada ya kufanya kazi yake nzuri? Je, mama aanze ligi tena, aanze ligi na Polepole baada ya kuendelea mambo ya kujenga chama na mwenendo wa chama? Mimi nafikiri Polepole ni mtu mmoja. Kanuni ya macho huwa hayajifichi. Harage likiingia kwenye sukari huwezi kuita yale ni maharage, utaita sukari. Ile punje ya harage utalitoa. Chama cha Mapinduzi ni umma wa Tanzania. Chama kina miko, chama kina maadili, kina miongozo. Tuheshimu Chama cha Mapinduzi. Kichwa cha habari utekaji. Naomba niseme Watanzania wengi, naomba niwaambie, mimi nimesoma shule za mishonari, wamenilea. Kanisa Katoliki limenichukua mwaka sasa, naomba ndio katoka dogo, nimeelewa kanisani. Tuliambiwa tumuogope Mungu, tumche Mungu, tuache uongo, tuache kufikiri, tuache kusingizia uongo, tuseme tunavyoona kwenye macho. Hayo maneno utayakuta ndani ya Biblia, utayakuta kwenye Qur'ani. Taifa kubwa kama hili Tanzania ni nchi kubwa. Mimi ni mwenyekiti wa mtaa wa Nera, wanaouawa barabarani toka mimi mwenyekiti wa mtaa wanaweza hawapungui zaidi ya 30. Kuna mwingine akagongwa gari usiku, maiti imewekwa pembeni, kamua nani? Maiti inanuka pombe. Kuna mwingine kauawa, inabakia sijui amefumaniwa, maiti inapelekwa Bugando, ndugu hatuwajui. Kuna mwingine kaokotwa milimani, katupwa huko, lakini alikuwa anakaa maili kadhaa sehemu fulani, hatujui, tunasikiaga tu, nasikia fununu, tembea na mke wa mtu. Yupi mke wa mtu aliyejitokeza kanyang'anywa na mwanamke, hatujui. Kwa hiyo unaweza kubashiri, tunaingia kwenye kubashiri. Hata wewe ukiwa na mke wako sasa, ndoa itakuwa na mashaka. Ukikuta mke wako tu anaongea na simu anacheka, talaka. Mke wangu, mke wako atalia machozi, baba, hii ni simu ya baba mkwe, ananipa hongera, umejifungua mtoto gani? Akasema baba, nikafurahi na akaletea kazawadi kachanga, umetuletea katoto kazuri. Sasa unaona unahukumu kitu ambacho hakipo. Tusiwe watu wengi wa kubashiri vitu vya miujiza. Tumeogopa Mungu, tunapoteza uzalendo. Nchi yetu ina amani na utulivu. Leo mataifa ngapi watu kuna vita? Leo Watanzania wamekomaa. Sasa hao wengi kati ya watu milioni 63, au sio wengi, ni watu tu ambao kidogo upeo umepungua, mawazo ya kufikiri hayapo, wanafikiri Tanzania itakuwa kama Kenya. Kenya ikiandamana imekufa 16, 17, 30. Tanzania maandamano hayatatokea.
Sababu nyumba yako imejazwa watu wenye hekima zao, hawataingia kwenye ujinga huo. Umenisikia ndugu yangu? Amani na utulivu, mama, bibi, shangazi, vilema, vipofu, kwa sababu ya ujinga wangu sitathubutu kuacha kuweka uzalendo katika nchi yangu. Uchochezi ni haramu. Ndio maana kuna vyombo vimewekwa, kuna polisi, kuna askari, kuna jeshi, kuna usalama, wawepewe heshima zao. Taarifa za kiuchunguzi ziwepo. Kuna kanuni na taratibu za uchunguzi kisheria. Sasa unapeleka kesi, kauawa na nani? Kuna kesi hapo, aliyemuua unamfahamu, una kamera, una picha, una shahidi, kuna maswali chungu nzima. Sasa kesi za utekaji hizi, serikali na uzoefu wake, watahoji, watauliza, lakini nasema wewe Mtanzania, kama kweli unaingia kwenye kuteka, hebu rudi kanisani na msikitini kasali, acha hiyo tabia. Ikifika 40 utashikwa, vyombo vya dola vitakuchukua. Kama una tabia chafu wewe Mtanzania, acha. Tanzania ni njema, Tanzania ina amani, tunapendana. Hiyo kama ni tabia imetoka nchi zingine, basi ikome mara moja. Watanzania ni waelewa, tunapendana. Polisi wanafanya kazi zao vizuri. Nimeshuhudia mimi nikiwa serikali za mtaa, hawalali masaa 24 wanatuchunga. Watu wamelala, wenye matawi mtajiri na wanaotoa kashfa wanachungiwa familia zao na mali zao. Anaamka anaingia kwenye biashara, asubuhi anatukana utekaji. Hiyo misikiti, hiyo ni kanisa inaamka iko salama, haijachoma moto. Nani wanaolinda? Ni polisi. Matokeo yake asante yake polisi wanacheka. Haujasema kanisa kubwa au misikiti inalindwa na serikali masaa 24. Tunaamka asubuhi tunasali, hatujasema asante Mungu kwa askari kulinda askari kanisa yetu, asante Mungu wetu misikiti yetu, asante Mungu kuja kwenye ibada usiku na kesho. Ni nani aliamka akasema leo tunafanya ibada kwa kukesha? Wanasiasa, acheni kuwa wavivu kujenga vyama vyenu. Vyama vya upinzani mna uvivu, mnataka njia za propaganda ndio ziwe sera za chama. Propaganda uongo, kuhutubia uongo una madhara yake. Ukibandika umesema uongo, nani ataingia kwenye chama chako? Unaenda kukaa kuhutubia ni ibada. Unavyohutubia angalia vilevi, unaongea unapitiliza, unatukana serikali, unaongea unashawishi watu wauane. Ongea kuhamasisha watu wapende chama chako, wajiunge kwenye chama chako, wape ushawishi. Sasa unawapa ushawishi ugomvi, unawapa ushawishi kutukana. Mama yako juzi yuko hospitali, usemi ni nani amesema katika hao wote wa Tanzania? Lini mtu ameenda kwenye hospitali ya Mama Samia ametibiwa amepona akasema asante, asante serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Kuna mtu Ukara alikuwa anajifungia kwenye mti, leo hospitali zimesali mpaka huko Ukara, mashine za ultrasound zipo, mashine za moyo zipo, matibabu yapo, taratibu zote zipo, miongozo ipo. Nendeni kwenye serikali na utulivu upo. Uchochezi sasa, ukiwa na mawazo ya wivu ndio utaanza kuvuruga hivi. Ni nani katika wao wanaosema uchochezi wamesifia juhudi za mama kuleta maendeleo katika nchi? Mabarabara, umeme, maji, madaraja, huduma za jamii kila kona. Wakaona tumharibie Mama Samia, utekaji. Siasa za wivu Mungu anazimaliza dakika 2, hutafanikiwa. Mpende jirani yako kama unavyopenda nafsi yako, msemo wa Biblia. Nani, naomba niseme hivi, ukiwa unatembea barabarani huwezi kumzuia chura kupiga kelele, labda jaziba njia yako, si unakwenda sasa. Hawa chura wanajificha, anaona unamwandama kwamba unaendelea na njia yako. Sasa unapoweza muda mrefu kupiga kelele, acheni kupiga kelele, jengeni vyama vyenu ili mpate umo wa kuwasupport. Ukikaa jukwaa unasema hiki chama mimi naenda najiunga nacho. Sasa wewe toka mwanzo mpaka mwisho, chama tawala hakina mazuri. Tafuta hoja mbadala. Sisemi nimeweka hivi mimi nitafanya hivi, watasema hivi. Sasa unatoa kwenye pointi ya kwanza ni kutukana serikali, pointi ya pili ni kutukana rais, pointi ya tatu ni kutukana chama. Hakuna hoja nyingine ya mbadala ukaweka challenges. Wao wamejenga shule, mimi nakuja na mbadala nyingine. Sawa ndugu yangu, kuwa na hoja nzuri, wote tukubali chama chenu, tusimlazimishe Mungu. Kama Mungu hajataka haiwezekani. Basi tumpende Mungu kupitia vitabu vyake, uaminifu, uadilifu na amani ya taifa. Mimi siwafundishi. Ukitaka kuisha kisiasa unajimaliza mwenyewe. Mimi sikuzuii, si mdomo wako utaropoka wewe. Wanafungua kanuni, miko, miongozo, katiba inasemaje, unajikuta kwamba ulikuwa unaropoka, watakudharau. Unawashawishi hawakusikii, wanakudharau. Mara ya tatu wanakudharau, unaisha kisiasa. CCM ni chama, chama ni umma, chama ni watu, chama ni miongozo, ni kanuni, maadili, miko. Ukienda kinyume cha hapo, Mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, heshima yako itapungua na utatoweka kisiasa, utapotea katika ramani ya siasa. Unaweza kujenga umaarufu ukasikia wale chura barabarani na koroma, oh, oh, oh. Baadaye chura unanyamaza, wao wanaenda wanajiendea safari yao, wanakuacha na ujinga wako. Kwa hiyo twende kwenye barabara iliyonyoka na tuwe uangalifu katika matamko yetu, na tuombe mwisho mwema. Sio tuombe chama, tumwombe Mwenyezi Mungu mwisho mwema. Kuna mtu kujenga jina likaisha kabisa, na wanataaluma wengi hatukatai. Kwa mwanasheria unaweza pia ukafanya biashara ya kufuga kuku, kufuga ng'ombe. Sasa unakuta mwanasheria anachochea mambo ya siasa, kwenye ukweli aseme ukweli, ili mradi alipe professional fees. Sasa itadumu mpaka lini? Unachochea wewe upate ulipo. Sasa vyama vya siasa mnashinda mahakamani, lini mtarudi kwenye mambo ya msingi, watu wakafanya nguvu kazi, wapate mapato, wapate matumizi, eh? Wewe wabunifu katika miradi mingine, unakariri tu kesi mahakamani. Huwezi kujenga chama namna hiyo. Chama ni umma, twende kwa wananchi kwa uwazi na ukweli. Kwa mfano mimi nagombea ubunge Nyamagana, Mungu akinisimamia, kazi moja wapo ya ubunge ni utumwa, ni kwenda kwa wananchi kusikiza mambo yao, na katika wale wananchi kuna wasomi wengi, kuna wastaafu, madaktari, wanasheria, mahakimu. Sasa wale wanaukalisha chini, unachukua hoja zao, unachanganya na ya kwako. Ukienda bungeni moto unawaka. Ni mawazo ya wale watu wanaotoka kwako. Si ubunge sio mimi na mke wangu. Ubunge ni mawazo ya umma waliokutuma, uwajibike kwao. Asante sana.